Msanii kutokea Kings Music K2GA finally na yeye ametoa ngoma nyingine baada ya miezi 8, yani miezi 8 kupita, K2GA ndo amekuja kutoa ngoma nyingine, ameachia ngoma yake jana. Na baada ya kuachia ile ngoma pia watu wakajiuliza mbona hakukuwa na teaser yoyote, haujatease chochote kuonesha like unataka kuachia ngoma au yani zile fujo, zile kelele, zile stunts, yani kuonesha like oh mimi nakuja, kwa sababu muda mrefu ulipita na K2GA hajatoa ngoma yoyote, kwa sababu tunaona kuna msanii ambaye anaitwa Vanilla kutokea Kings amekuja amemkuta K2GA, lakini Vanilla anafanya back to back songs, anafanya anatoa ngoma, anaachia ngoma, anatoa ngoma, anaachia ngoma na ngoma zinaenda. Lakini kwake K2GA yeye imekuwa tofauti sana, na K2GA anaonekana kama sio mtu ambaye yeye anashughulishwa sana eti na kutoa new projects, sio kwamba mtu ambaye eti haya masuala ni mchongo wake. Lakini juzi pia kupitia Instagram yake bwana aliposti kivideo clip chake ambacho ameweka ngoma ya Diamond Platnumz Binadamu. Like kama kuna vitu hivi haviko sawa kwa upande wake na nini, watu wakawa wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kinakuja, unaenda WCB nini? Alafu tena baadaye akaposti na kutag zile page za online medias karibu zote, akawaambia jamani, nina jambo langu sijui nini, yani vitu fulani tu hivi ambavyo actually havikuwa vinaeleweka ni kitu gani. Lakini finally amekuja ameachia ngoma na amekaa muda mrefu, miezi 8 bila promotion, bila ngoma mpya. Yani ni kama yeye mwenyewe anaona bana, kwani vipi? Yani kama mimi sitegemei sana mziki. K2GA, hem tuambie mwanetu, unautegemea kweli mziki au unafanya mziki for fun?
Spotlight.